Mara nyingi watu wanasemaga matajiri washirikina, sio washirikina, kwa sababu wanakwenda na flow. Kwa mfano Gray, kama saa yako nzuri ni 7, unataka kunuia mambo fulani, ukitoka nje saa 7 usiku ukasema mimi jambo langu kesho liende hivi, wewe sio mshirikina, unatumia ile, una manipulate power uliokuwa nayo.
Kwa nini hawa watu, na hili ni swali ambalo huwa wanajiuliza hawa watu wengine ambao hawajui hizi elimu.
Ndio.
Kwa nini watu ambao wana hizi elimu kama waganga kienyeji, wazee kama wenyewe, maisha yao huwaga hayajaboreka kama ambavyo wanawaambia hawa watu wengine?
Sasa unaweza kuzimanipulate ikiwa unajua nguvu yako iko kwenye eneo gani, kwa kutumia hizi nguvu. Yaani wewe nguvu gani ukikaa nayo ndio inakufanya uende, na kuna watu wamemanipulate hizi.
Hapa tunazungumzia kile kinachoitwa pseudoscience. Pseudoscience, kama nilivyokuambia, wanasayansi wanaamini kitu ambacho either kinaonekana kwa macho ama kinaonekana kwa vifaa maalum, lakini kuna hizi elimu ambazo wanasayansi wamezipitisha na watu wa imani wamezipitisha, na mojawapo ni law of attraction, nyingine nilikuwa naielezea ni Feng Shui ambayo ipo China. So Kiswahili tukizungumza na watu ambao wanafahamu hizi nguvu za asili, mmojawapo ni Ras Innocent Nyagawa ambaye yeye aliwahi kutugusia kuhusiana na hizi. Na Ras, nakupata vizuri sana brother, kwa mara nyingine tena.
Unanipata? Yeah, yeah, nakusikia.
Sawa. So Ras, kuna hii issue, turudi kwenye ile mada ambayo tuliiacha siku ile tukasema tutaizungumzia ya nguvu za asili. Juzi nikiwa na pita pita zangu nikakutana na hii inaitwa Feng Shui. Inaandikwa Feng Chi, ni ya Kichina hii. Wanasema kwamba ni, na hii ikawa inaelezea vizuri sana, ikanivuta kutaka kujadili na wewe jinsi gani ambavyo mazingira yetu yanatuhusisha. Na jamaa aliyekuwa anaielezea akaenda mbali zaidi, akawa amesema unapoingia mlangoni kwako inabidi pale mlangoni pawe wazi, kuwe na mwanga wa kutosha wa jua. Ni moja ya mpangilio wa nyumbani ambavyo unaathiri maisha yetu ya kila siku. So nikakumbuka zile imani ambazo ulituambia. Kwa lugha rahisi, hizi nguvu za asili unaweza ukazielezeaje tukianzia hapo?
Kwa lugha rahisi tukianzia hapo kwenye huo mwanga wa jua, ni kwamba hizi nguvu zinaitwa nguvu za asili.
Yeah.
Anga, kuna upepo, kuna ardhi, kuna moto, kuna maji, kwa maana ya mvua, kwenye maziwa na kila kitu. Na wakati mwingine huwa zinakuwa katika mchanganyiko, wakati mwingine zinafanya kazi peke yake moja moja, wakati mwingine zinafanya kazi katika mchanganyiko. Zikifanya kazi katika mchanganyiko, kunakuwa na athari tofauti, kwa maana kunakuwa na matokeo tofauti. Ikifanya moja moja inakuwa na matokeo tofauti, na wakati mwingine zikifanya kwa pamoja, kuna ambazo zinakinzana, moja inazuia nyingine isifanye kazi. Kwa mfano, moto ukiwa unawaka, umechochea kuni, hujainjika kitu chochote kwenye yale mafiga, ukimwagia maji ule moto kwa vyovyote utazimika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna moto unatakiwa uwe mkabala na maji, hauwezi kuwa katika hali ya kawaida. Lakini kwa mfano mwingine, ukiweka mafiga ukachochea kuni, ukaweka sufuria, ukaweka maji, ni moto ule ndio unafanya yale maji yageuke kitu unachotaka kukitumia. Kwa maana hiyo sasa imekwenda kwa athari chanya. Kwa kwanza naweza nikasema hivi.
Okay. Na hii inabidi tuiweke kwenye lugha rahisi zaidi. So ngoja turudi kwenye mfano wetu ule kwamba usinunue kiwanja chenye pembe tatu, kwa sababu na hii nilikutana nayo sehemu pia, unasema mazingira yako yakiwa na support, yanakusapoti, una 50% ya kuwin, na mazingira yako yakiwa yanaenda against na wewe, maana yake una 50% za kulose hicho unachotaka kukifanya. Twende kwenye mifano mingine hai ambayo unaweza ukatupa ya jinsi nguvu za asili zinavyofanya kazi kwenye maisha yetu.
Hizi nguvu zina mgawanyiko. Kwanza, kama nilivyosema, zenyewe ziko element tofauti, zikifanya moja moja, wakati mwingine kwa mchanganyiko. Lakini pili, zinaweza kufanya kazi kwenye eneo kwa mfano la mahusiano, zinaweza kufanya kazi kwenye eneo la biashara, eneo la tija.
Weka simu vizuri tukuone Rasi vizuri. Sorry. Weka simu tukuone vizuri. Yeah.
Hapo
Yeah. Yeah, nakuona vizuri.
unaniona eh? Kwa hiyo zinaweza kufanya kwenye eneo la mahusiano, zinaweza kufanya kwenye eneo la tija, biashara, kazi, na zinaweza kufanya kwenye eneo labda la elimu, maendeleo na namna tofauti. Sasa kadiri zinavyofanya kazi kwenye nyanja husika zinajitofautisha. Unacho apply application ya kwenye mahusiano sio application ya kwenye biashara. Nguvu ni zile zile, lakini application hizo ni tofauti namna unavyozitumia. Sasa Lakini pia kuna upande mwingine inakwenda mpaka kwenye muonekano, kwa maana ya aina ya rangi tunazotumia.
Hmm?
Hizo ni kwa upande mwingine, aina ya eneo ulilopo, eneo unaloishi.
Mfano, mfano, mfano.
Mfano rahisi ni kwamba kuna rangi ambazo zenyewe huwa wanaita ile zinaakisi na kufanya watu wavutike na rangi ile. Sifahamu watu wanaosemaga rangi ya mwaka wao wanazingatia nini, lakini ile rangi ya purple ikiwa katikati ya rangi nyingine inafanya watu wote wa pay attention kwa purple. Hiyo inatokea mara nyingi sana.
Okay, ambayo naweza nikaitumiaje kwenye maisha halisi?
Alafu kuna zile rangi ambazo zina kwenye maisha halisi unaweza kukutana na mahali ambapo una negative forces ambazo zinakujia. Nikisema negative forces, kwa mfano umezungukwa na watu wana rangi ambazo haziendani na mkabala wa rangi kwako wewe kwenye mustakabali wako au kwenye sudi yako. Sudi ni fate kwa Kiingereza. Sasa kuzikinga zile kinzani na kuzivunja, basi ni wewe kuwa katika ile rangi ambayo inaziua zile nyingine zote.
Kwa maana rangi uvae nguo au ufanyeje?
Hizi kwa mfano kuvaa, kwa maana ya nguo unazovaa. Sasa sudi ishai kutokea. Nakupa mfano. Juzi juzi kulikuwa na mashindano makubwa hapa ya kombe la mataifa ya Ulaya. Kuna timu moja kwa bahati mbaya sana, kila ikifika hatua ile ya mwisho huwa inadondokea kwenye rangi ambayo inaitoa kwenye reli. Hiyo timu inashabikiwa kweli kweli. Na kuna siku mimi nilipoiona tu na jezi ile nikamwambia tulikuwa tunaangalia mpira, wale hawashindi leo. Na kweli walikwenda mpaka kwenye matuta, afu penalti ya mwisho mtu akaipaisha mawinguni wakaondoka.
Okay, ngoja kwanza Ras.
Wale watu wakaniambia mimi mchawi, nikamwambia
Ras, unawezaje kuthibitisha kwamba hilo ni jambo linaweza likathibitika? Ni jezi tu, labda ni hawakujipanga.
linathibitika kwa ni kunathibitika kwa sababu najua wewe umezungumzia kuhusu sayansi. Sayansi inakuwa na ukomo wake inapokutana na elimu ya anthropolojia inayohusisha na sudi. Unajua kuna tofauti ndogo sana baina ya sudi, nasibu na mkabala, mustakabali ambao ni fate.
Okay. Hebu zitaje kwa Kiingereza ili tuelewe. Fate.
Fate ni sudi, mustakabali ni outcome, alafu nyingine tulisema nini? Nasibu. Nasibu tunaweza kusema ni slim chance ya kitu kutokea, yaani kama hakita ndio maana inaitwa bahati nasibu.
Ah, okay.
Bahati ni bahati na nasibu ni nasibu, ila ukiviinganisha, yani wewe, ndio maana hata watu wakicheza michezo ya nini wasiseme "Ah, mbona mimi sijashinda."
Ah.
Ni ushaambiwa ni bahati nasibu, yani ukipata ndondokea.
Okay, tutafsirie kidogo hapo. Kumbe bahati nasibu ni maneno mawili tofauti.
Bahati ni bahati, yani bahati inaweza kukudondokea tu play.
Nas,
Nasibu ni nafasi nyembamba, nafasi finyu ya jambo kukutokea kwa maana ya chanya.
jamani, elimu hiyo.
Kwa hiyo bahati nasibu mnaweza kuwa watu 1,000 mnagombea kitita cha milioni 1 mnacheza. Sasa moja katika no, nisema watu milioni 1, moja katika milioni 1 ile ni nasibu,
Mm.
sio bahati. Yani nafasi ni nyembamba sana.
Okay. Yeah, leo ndo nimejua bahati nasibu.
Nadhani tuko wote mpaka hapo.
Nadhani wengi pia. Okay?
Sasa kwa mfano timu iitwe Mbagala United. Sasa tukienda kwa ile neno lenyewe Mbagala, ile MBAGA A na thamani yake, kwa kuweka mkabala na rangi nyingine, yani haiwivi. Sasa ndio moja kwa moja unaposema Mbagala United wamevaa hii rangi ya blue manjano fulani, hawa na kwa sehemu wanaocheza leo, ndio pale makocha wengi wanasemaga "Bahati haikuwa yetu, lakini tumeupiga mwingi." Sudi imekataa, sema tu hawajui hii elimu. Sudi imekataa, yaani wakifika pale kwenye lango wanapaisha juu, wakikita wanagonga mabesela.
Okay.
Wengine wachawi wameweka jini mlangoni, hawakuweka jini, Sudi tu sio na eneo lile sio.
Unaweza nikuulize swali hapo hapo Rasi. Unaweza ukazimanipulate hizi nguvu. Kwa mfano ndicho wachawi wanachokifanya kwenye hizi issue hata za kwenye mechi.
Wachawi wanafanya vitu viwili. Kwa mfano kwenye mechi kuna watu wanawajengea watu tu imani, lakini wanachanganya, kwa sababu kwenye uchawi kuna kutumia tunguli, kuna kutumia maandishi, lakini hizi forces wakati mwingine ni intangible, hazishikiki. Kwa mfano upepo huwezi kushika wala huwezi kuuona, lakini si unaweza kuutumia upepo.
Mm. Na unaweza ukaufeel, pia.
Ukifua nguo unaanika upepo unakausha. Watu wengi wanafikiriaga jua lina unaweza kaufeel. Kwa mfano watu wengi wakianika nguo wanafikiria kwamba nguo zinakaushwa na jua, lakini kimsingi nguo zinakaushwa na upepo. Ndio maana ukianika nguo usiku mpaka asubuhi utakuta imeanza kunyauka.
Sasa unaweza kuzimanipulate ikiwa unajua nguvu yako iko kwenye eneo gani kwa kutumia hizi nguvu. Yaani wewe nguvu gani ukikaa nayo ndio inakufanya uende. Na kuna watu wamemanipulate hizi. Hasa huko mbele wamemanipulate sana.
Kwa hiyo
Mahali unapoweka jengo lako la biashara. Niulize.
okay, endelea mahali unapoweka jengo lako la biashara.
Mlango wako unatazamia wapi? Jina la biashara yako ni ipi?
Okay.
Sababu kuna majina unaweza ukaweka, yani kwa mfano unaweza ukasema biashara yangu inaitwa Maua Waridi. Ile M ya kwanza pale ni 13 ujue, na Waridi ni 23 kwenye ile thamani ya herufi. Yaani mwanzo wa jina Maua ni 13 na mwanzo wa jina Waridi ni 23. Okay. 13 kwa 23 36. Okay, 36 ikoje? 3 kwa 6 9. 9 ikoje? Ndapata, lakini katikati yake utakuwa na mapambano shari shari. Sio, umenielewa? Lakini nikiweka alafu combination ya jina la kwanza na lile la pili nikapata 7, ndapata lakini kwa ulaini.
Hivi rasi elimu hao waliofanikiwa kwenye maisha wanayo, ndio maana wamefanikiwa.
Kuna takriban 60% wanayo.
Okay. Nasikia matajiri pia wanaitumia sana.
Mimi kuna sehemu ambako nilianza kufunuliwa hiki ya wanaitumia watu, mara nyingi watu wanasemaga matajiri washirikina, sio washirikina kwa sababu wanakwenda na flow. Kwa mfano Gray, kama saa yako nzuri ni 7, unataka kunuia mambo fulani, ukitoka nje saa 7 usiku ukasema mimi jambo langu kesho liende hivi, wewe sio mshirikina, unatumia ile, una manipulate power uliokuwa nayo. Au ukiinsist bwana, mimi kama nataka kusafiri mimi siwezi kukaa city nyingine isipokuwa city namba fulani. Au ukienda pale unachagua bwana, utakaa city gani? Hii nzuri kodisha, naambia sikai hiyo, mimi nataka hii hapa. Yaani unakuwa unafahamu ni kwa sababu gani. Sasa mwingine anaweza kuambia ushirikina. Unajua kuna mstari mwembamba sana baina ya kusema kutumia nguvu hizi na ushirikina. Na hata ukienda kwenye elimu ya mambo ya makabila, watu wengi wanaweza kuambia kabila fulani washirikina. Sio, kuna powers ambazo machifu walikuwa nazo, alafu kuna powers za washirikina, alafu kuna powers za waganga.
Unazitofautishaje?
Hizo ni tofauti.
Unatofautishaje hizo zote wanatumia hii force ya nature ya jinsi ambavyo ulimwengu unafanya kazi, wana manipulate, unafanya kazi kwa favor ya mtu fulani, inakuwa na tofauti gani? Naona kama ndo hizi hizi.
Tofauti yake inakuja hapa. Kwa mfano, inajulikana kabisa saa za kunyongana kishirikina, japokuwa watu nisingependa washike sana hii, huko kwenye 8 za usiku ngapi ndio watu wanafanyaga mambo yao.
Okay.
Sasa mkienda kupambana kwenye 8 za usiku, wakati anafanya mambo yake na wewe unaweza kuwazuia 8 za usiku, obviously hawatashinda.
Kwamba hebu ifafanue kidogo, ifafanue kidogo.
Na ndio pale unapoweza kuona, kwanza angalie Gray, angalie na yaani kama mtu anataka kuja kufanyia shirika saa 8 huko. Saa 8 huko. Sasa na wewe ukaa huko wazi, hata kwa sababu hizi nakwenda katika mkabala mpaka wa imani. Wewe saa 8 ukaamka unasali. Ushai kusikia kuna watu wanasaliki saa 8 huko? Watu wamelala, wao wanaacha usingizi wanasali. Kwa ina maana pale unashindana nao, wao wamekuja, wanatakiwa wewe usio na habari, lakini wewe unayo habari afu unashindana nao. Kwa kama unayo habari na unashindana nao, maana yake nafasi ya wewe kuvuruga mipango yao ni kubwa. Hawatafanyaje? Hawatafanikiwa. Na kwa nini ni 8?
Okay.
Namba ya kunyonga, kilungu kidogo juu, kilungu kidogo chini, 8 na kiuno.
Okay. Sasa ngoja kwanza, kati ya
Umeelewa? Hizi wakati mwingine unaangalia.
jamani, hizi ni elimu ambazo sio uchawi kwa ambayo unaitazama haya mazungumzo sio uchawi. Okay? By the way, nilikuwa nataka niongezee hapo hapo, nilisikia hili nilikuwa ni mtu wa kanisani by the way, aliniambia kwamba maombi mara nyingi yanafika kuanzia ile saa 8 mpaka saa 10.
Ulikuwa unataka kuniuliza?
Ule ndo muda mzuri wa kuomba, na alielezea kwa namna yake, lakini all in all inakuja kurudi kwenye hiyo elimu ambayo umeizungumza hapo.
Sasa unajua kwa nini narudi hapo? Kwa sababu hizi ziko nyanja tofauti, lakini zile nyanja zote kuja kuziweka pamoja, kuna pointi zinakutana. Hiyo peke yake inathibitisha kwamba hivi vitu ni vya kweli, kwa sababu mtu wa imani anapozungumza mwisho anaishia kwenye pointi ile ile, elimu hii inapozungumza mwisho inaishia kwenye pointi ile ile, na sijui hao wengine upande mwingine mwisho inaishia kwenye pointi ile. Kwa mfano wakati una introduce ulipofungua ulitaja katika hayo sijui wa China wanasema hivi, zote ukiziangalia ni ile ile. Jaribu kwanza kufanya uchunguzi. Kwa mfano makanisa mengi, kwa wanaojua kujenga makanisa, mlango mkuu unageukia upande fulani na ile wanaita madhabahu inakuwa upande fulani.
Ya, Waislamu wana mpaka upande pia kibla.
Kwa wanaojua ili pale yeah. Na wana namna ya kucalculate kwamba saizi hata akiwa hapa akitaka kuanza kufanya rakaa zake Anapiga tu kimahesabu kibla iko upande gani, na pale unatumia zile, anajua mashariki wapi, magharibi wapi, kusini wapi, kaskazini. Kwa anajua kwa nilipo kibla iko sehemu fulani. Tunarudi kule kule kwenye zile pande ambazo nazo ni sehemu ya nguvu hiyo ya asili.
Twende kwenye zile pande.
Sasa wakati mwingine hata unaweza kuwa na
Twende kwenye zile pande kwa sababu ulituahidi zile.
naam,
Zile pande zinafanyaje kazi?
wanaenda kwenye pande.
Ulitugusia kidogo ukatupa na ule mfano wa usijenge nyumba kwenye sehemu ya nani, kwa sababu haya mazungumzo naona ni mapana sana. Zinafanyaje kazi hizi pande?
Pande ziko hivi. Pande ziko hivi. Unajua siku zote nguvu kuu ya ulimwengu hata kisayansi, jua ni nguvu kuu, ni source kubwa ya energy, inafahamika, mwanga, gases na kila kitu.
Yeah. Kila kitu.
Nafikiri ndio maana mpaka una solar energy, lakini jua vitamins tunapata kwenye jua na nini.
Hata ngozi zetu zinapata kitu kutoka kwenye jua.
Sasa sehemu yote uliopo, nguvu ile inapoanza kukujia na kukufungulia kwa maana ya mashariki, na ndio maana utasikia watu asubuhi, bwana tusigombane asubuhi, usinitie mkosi, ndio kwanza linainuka na kuja kukuangazia. Kwa hiyo ndio maana upande ule una nguvu kubwa sana. Unajua tunasemaga siku inaanza saa 6 kwa sababu hizi ni watu walikaa tu kwenye Gregorian calendar, lakini for sure siku inatakiwa pale jua linapoanza kukuangazia, kwa sababu kuna ule usiku ulilala na kuna ile siku kwa maana a day.
Na ndivyo tunavyoishi by the way. Wanasema tu usiku, lakini sisi tunaanza asubuhi binadamu.
Sasa ndio maana upande ule ndio tunaanza yeah. Sasa na ndio maana ingekuwa kama ile haina nguvu, hata watu wengi wanaofanya vitendo vya shirika hawafanyagi mwanga mweupe, wanaogopa nini basi? Ina maana kuna nguvu inayowakinza, si ndio?
Exactly.
Kwa nini wanafanya usiku? Sharon, sasa upande ule umeona una nguvu kubwa sana, na toka angalia maisha ya mtu yanaanzia utotoni. Sasa jua linapanda, yanafika saa 4, yanafika saa 6, yanafika saa 8, halafu likianza kwenda magharibi, ni maanake hiyo ishakwisha. Kwa hiyo mpaka kwenye saa 9 hapa mambo yako lazima uwe umeyafanikisha. Sasa ndio maana hii ya huku ina nguvu sana, lakini ile ya opposite yake ambayo ni magharibi inafifisha, yani ni kinyume cha hii ya mashariki.
Okay.
Halafu hii ya kaskazini ambayo ni kushoto kwa mashariki, siku zote unajua ni rahisi, watu wanapoteaga dira, ni kwamba siku zote unapoangalia mashariki, kaskazini ni kushoto kwako. Yaani siku zote hiyo ni principle ipo.
Ya ukiangalia mashariki, okay.
Unapoitazama mashariki inapotokea jua, kaskazini
Elimu nyingine hiyo jamani.
kushoto kwako ndio kaskazini,
Sawa. True story.
kulia ni kusini. Sasa cycle ya saa nafikiri unaifahamu saa inavyozunguka.
Yeah.
Ndio maana vitu vingi, we chunguza vitu vingi, sio kwa bahati mbaya. Kwa mfano mabomba mengi yanafungwa clockwise, yanafunguliwa anti-clockwise.
Exactly. Yanafungwa hivi, yanafunguliwa hivi.
Sika ushachunguza.
Sio mabomba tu, nadhani vitu vingi sana, hata nati. Yeah.
Ehe. Nati. Sasa vitu vingi ukitaka kufanikiwa hata bila kutumia maforces nini, go clockwise, don't go anti-clockwise. Kwa sababu clock inapima ule muda na muda ndio ile mashariki inatoka mpaka inakwenda magharibi. Kwa hiyo sasa ukitoka mashariki unakwenda huko kusini, si ndio? Kulia ndio saa inazunguka inakwenda huku magharibi na nusu, alafu inavyozunguka completion ya ile cycle inakuja kaskazini kwenda mashariki, ndio ile kasorobo kama unatazama uso wa saa, si ndio?
Okay, nimekusoma sana.
Umenielewa? Kwenda mashariki. Kwa hiyo utimilifu uko baina ya kaskazini na mashariki. Otherwise ingekuwa clock inatoka, utimilifu ungekuwa baina ya mashariki na kusini, lakini umeshazunguka sasa, jambo linakwenda kutimia kile kipande cha robo kilichobaki. Kwa hiyo ndio maana kutoka mashariki next kwa nguvu ni kaskazini,
Wow. Yeah, sana.
sijui umenielewa vizuri, ijapokuwa unaanza kuigusa kusini.
Yeah, nimeelewa. Okay.
Sasa wakati mwingine kuna vitu tu vinakuashiria, umenielewa? Kuna vitu vinakuashiria kwamba hapa ni mashariki. Kwa hiyo tumezungumza hapo zile nguvu ni kwamba mashariki, magharibi, kwa sababu mashariki ndio sehemu yenye jua linaanza kutoka, na watu wengi wanatumia. Kwa mfano, kuna wimbo kwenye mziki wa reggae uliimbwa na mwanamuziki anaitwa Alpha Blondy, unaitwa Masada.
Yeah, naufahamu Masada.
Watu wengi nafikiri wafahamu maana ya Masada.
Baada ya Jerusalem nadhani and Masada.
Anaimba
Jerusalem kule sijui.
yeah. Peace on the rising sun on Masada ni mwamba huko eneo fulani Israel, ambapo ukisimama pale juu Jordan unaiona kwa chini, Syria na Palestine. Kwa mbele kwa mbali kuna mlima, jua likitoka mwale wa kwanza kabisa unadondokea pale Masada. Sasa kule kwa imani yao wakati ule walikuwa wanaenda pale wanaita mwamba wa utakaso. Kwa hiyo ukienda pale unaenda kufanya maombi yako, alafu mwale wa Kwanza wa jua ukugonge ukiwa pale, unakuwa ushatakaswa na umefunguliwa.
Okay.
Si unaona hiyo katika kushadadia hii elimu. Kwa hiyo mashariki nguvu yake ni hiyo.
Okay. Kwa hiyo sehemu zenye nguvu ni kaskazini pamoja na mashariki.
Naam,
Opposite yake ni magharibi pamoja na kusini.
ndio mosi na kusini.
Okay.
Japokuwa kuna watu duniani wako tofauti, wako unique kwamba zile ambazo hazifanyi kazi kwa wengine kwao ndio zinafanya kazi. Kuna aina hiyo ya watu. Unajua sana sana kuna mtu mwingine anaweza kula sahani moja ya wali, lakini kuna watu extraordinary anaweza ili ashibe anaweza kula sahani tatu za wali, au ni kimaumbile wameumbwa hivyo.
Okay.
Lakini wengi majority hizi ndio zina wafanyia kazi.
Okay. Sasa Ras, nataka tuzungumze kitu kimoja tukileta sasa kwenye maisha yetu halisi ya kila siku, kwa sababu wanasema hizi nguvu zote zinahusisha usafi, zinahusisha jinsi unavyojitake care wewe mwenyewe, zinahusisha mambo mengi sana, na sisi tunaishi tu hatuzifahamu. Unawezaje kuishi katikati ya hizi nguvu hata kama uzifahamu? Sababu ni ngumu kuzijua zote kama wewe. Kwenye maisha ya kila siku unatushauri nini?
Hizi ndio sasa hizi ndio pale utakuta kwa mfano kuna watu kwa mfano wana tabia kuanzisha biashara fulani, alafu anakuta ifanikiwa anaanzisha nyingine, alafu nyingine tofauti, lakini anakuta akigusa moja ndio inaenda, japo ile biashara inawezekana kama kijinga jinga, lakini kwake yeye ndio iko kwenye mstari wake. Rahisi ni kitu gani ambacho wewe kwa mfano ukikaa kama Gray unaona kina nikikitumia hiki mimi najisikia mbona nakuwa na amani tu from nowhere. Basi kile ukianza kukichunguza, kwa mfano nitakwambia, kwa mfano kwangu mimi na matumizi makubwa sana ya maji na hewa. Ni hata nikikaa kwenye gari kioo lazima nikifungue mpaka mwisho, hata kama upepo ni mkali. Yaani pale najisikia niko fresh. Nikitaka kuwaza vitu vyangu, kwa mfano nikiwa nafanya vitu kama kufua au kazi za kwenye maji, yani ndawaza mpaka nafikia conclusion. Sasa naanza kunote kwa hiyo kwamba mimi ni maji, hewa. So kwa mfano nikisema nifungue business ya merchandising ya drinks, ndio yangu. Kwa sababu nimeona inanielekea. Alafu uwezo ukitambua na ukikaa ukasema nianze kuwaza nguvu hivi zitakusumbua, ila unaangalia mwelekeo wako kwenye sehemu hii, mbona nikifanya hivi imekuwa hivi, mahala hapa mbona nikifanya hivi pamekuwa hivi, mahala pale mbona haikuwa vile. Ndio pale unaposema kuna kujiongeza. Ukiona jambo fulani haliendi kwa muda ule, manake unakwenda una flow against, yani unakwenda against the flow.
Okay.
Kwa hiyo utatumia muda mrefu zaidi, na ukija kufikiwa itakuwa ni kwa nasibu
Yeah, Ras, ulichokiongea ni kile kile alichokizungumza jamaa ambaye nilikwambia kwenye ile nguvu ya hii ya law of attraction ambayo by the way iko kwenye pseudoscience zile ambazo hata wanasayansi wanazikubali, na ndio maana yule anayetazama hapa ajue hivyo. Alisema huwezi kufanya kama mazingira yako against you, yani kama yanaenda opposite na wewe huwezi kutoboa.
kabisa.
Sasa kuna issue nyingine Ras ambayo nataka tuizungumzie, majina.
Uwezi na uwezi kufanikiwa.
Mara nyingi unamuona mtoto akiitwa Tabu anakuwa hivyo hivyo, mambo ya Tabu, samani kwa watu wenye hayo majina. Akiitwa watu wakiitwa, kuna majina fulani ambayo yanafanana, watu wote wa hayo majina yanafanana, destination zao huwa zinafanana vile vile. Lakini unavyozungumzia majina, wewe unaniambia ni namba tu. Ina maana inawezekanaje T ikawa ni nzuri kwa mtu ambaye anaitwa Tyrant, lakini T hiyo hiyo ikawa mbaya kwa mtu anaitwa Tabu? Nini ambacho huwa kina play? Ni maana ya hilo jina lote ama ni herufi ile ya kwanza?
Kuna namna ya majina yalivyo. Kwanza hawa wanaoita watoto tabu, shida, ukimuuliza atakwambia mtoto huyu nilipomzaa nilipata tabu. Kwa hiyo ina maana anapitisha spirit ile ile ya tabu kwake yeye kwenda kwa yule mtoto. Hiyo namba 1. Kwa hiyo anampelekea sudi mbaya.
Oh.
Inawezekana shida isiwe ile T. Umeshanipata vizuri? Alafu pili, kuna maana ya jina ni nini? Tabu maana yake ni mahangaiko. Umeona? Tyrant inaweza kuwa na maana yake nyingine. Sasa hata tabu tukiweka kwenye herufi, kwa sababu ama itwe tabu, yani TABU, ambayo ni 20, 21, 23, 44, kwa maana ile ya mwisho ile U ni 21, 44. Sasa 44 ni 4 4, 4 4 ni 8, kirungu juu kirungu chini, nyongelea mbali. Tunaona tumerudi pale pale.
Okay.
Tabu.
So unawashauri nini wazazi?
Kwa hiyo tabu kwa asili ya jina.
Okay. Okay, kwao ni
Sasa mimi nachowashauri ni hivi, Gray, ukizaliwa na mzazi wako au mimi nikizaliwa, mimi ni mtu mwingine, nimepitia kwa mtu mwingine nikawa mimi. Mimi sio yule. Wewe Gray sio Gideon, wewe ni Gray.
Yeah.
Ila vinasaba vyako vimetokea kwa Gideon. Kwa hiyo utakuwa na vitu unafanana na Gideon, lakini una vitu, una mustakabali wako na sudi yako ulioandikiwa kama Gray. Kwa hiyo ni makosa wakati mwingine kuamua kwamba huyu apite hapa. Pengine Gray mzazi wako hakutaka uwe mtangazaji, lakini ndio sudi yako,
Exactly.
huwezi kushindana nayo. Utajizingazinga, mwisho ataenda kutokea kule kule, alafu vitu vingine vitatokana na hiyo. Sasa kwenye eneo la majina ni kwamba wazazi wengi wanapenda kwamba mtoto huyu nimwite kutokana na mateso niliyopata, au nimwite jina la babu yake kwa sababu ya kumuendeleza ule babu. Babu ni mtu mwingine na huyu ni mtu mwingine. Na ukitaka hivyo basi inabidi urudi kwenye imani ya reincarnation ambayo Hindus, Buddha wanayo, kwamba ukifa kama ulitenda matendo mema unaweza ukazaliwa upya kama farasi, kama ulitenda matendo mabaya unaweza ukazaliwa upya kama kunguru, wanazo hizo, au bundi. Lakini maana yangu ni hivi, badala ya kuwafunga watu kwenye majina ya watu wengine, angalia jina la mtu yule. Kwa mfano babu yake alikuwa anaitwa Abdul Hakim, nimetoa tu mfano, sina maana mbaya, lakini huyo Abdul Hakim alikuwa mtu wa kupombeka, unaelewa, alikuwa mtu aeleweki. Kwa hiyo mtoto huyu akianza kuvaa spirit ya Abdul Hakim, usimlaumu naye akaja kuwa amepombeka, ushamvisha. Yaani umemchukua yule babu umemtia ndani ya huyu.
Kwa hiyo jina ni spirit.
Mimi na ushahidi wa wazi na ndugu yangu ni spirit. Sasa spirit zinafanya kazi katika power za hizo hizo forces. Mimi nishakuwa na ndugu yangu alikuwa anaitwa Masumbuko, ilikuwa tabu. Maisha yake yote mpaka anaondoka duniani ilikuwa tabu. Kuna mtu nilikuwa namfahamu kwenye lugha ya kabila lao, alikuwa anaitwa, alipewa jina anaitwa Gili. Gili lilikuwa jina la mtu kwa nyuma, sijui shangazi yake. Yaani huyo alikuwa kai kijiji kimoja, akitoka atakwenda hapa, ataongea na watu hapa, atakunywa pombe, atakaa miezi mitatu, atakwenda sehemu nyingine. Na huyu wa sasa hivi, yani mkae sehemu moja eti mle muongee, hawezi. Atatoka hapa atakwambia naenda kwa rafiki yangu Mbagala, Mbagala lazima nishikie Mtoni, Mtoni niende Kariakoo.
Na wapo hawa watu nao marafiki zangu wengi sana.
Unaona sasa?
Okay. Ras.
Unaona? Unajua hii,
Okay.
ngoja nikumalizie kitu kimoja hapa. Watu wanafikiri hizi unazungumza kinyume na Mungu. Hapana, Mungu kuna watu wengine waliobadilisha majina. Unajua kama Israel zamani alikuwa anaitwa Jacobo. Akamwambia Jacobo limekaa kama jina fulani la mtu fiksi fiksi zuga fulani hivi, kama alikufai. Simaanishi vibaya kwa watu wanaitwa Jacobo. Wewe hili jina alikufai bwana. Sasa kama yeye mwenyewe alikuwa anabadilisha majina.
Okay, hapo hapo kwenye kubadilisha majina ndo nilitaka niulize hapo hapo.
Iko unanielewa?
So sisi ni matokeo ya tulipotoka, wazazi wetu wanafanya vitu labda walikuwa hawajui. Nimeshapewa hilo jina, naweza nikalifanyaje nikaondoka kwenye huo mtego ambao sikujiweka mimi?
Inawezekana jina uliopewa Gray ndio umeandikishwa tangu uko nursery, primary, secondary, A level, chuo mpaka unafanya kazi. Kwenye vyeti, passport nini linasoma hilo, si ndio? Lakini ulipozaliwa tu labda kuna jina fulani la kikwenu ulipewa, lakini wewe huwa ulitumii, yani sio official name, bali ni jina lako. Unaweza lile jina ukalitumia kwa watu kukuaddress. Unajua watu wanavyokuaddress kila wakati Gray, Gray, Grayson, maana yake wanalijengea nguvu lile jina.
Rasi, exact, Rasi sijakukatiza.
Nimeshanielewa vizuri?
Kuna huyu anaitwa Nubian Girl, yeye amesema dada yangu alikuwa anaitwa Shida na hadi alipobadilisha jina mambo yake yakawa mazuri. Kwa hiyo kumbe ni kweli haya mambo.
Yes. Yapo, ni kweli. Sasa kwa hiyo wewe kama huwezi kuliondosha, lakini unaweza kutumia jina lingine watu wakakuaddress. Ndio maana kwa mfano ukiangalia, kwa mfano yule waziri mkuu wa Palestine anaitwa Abu Mazen, afu na jina lake lingine. Sasa kwa mfano mimi nikikuita nikiwa najua wewe kwa mfano unaitwa Mtage, yani Mtage na work for you, acha kwenye vyeti ibaki tu Gray, lakini Mtage works for you. Ndio wanamuziki wengi watu wasiojua hasa huko mbele wana AKA zilizotengenezwa. Mimi kuna wengine nawajua hapa Tanzania na walizitengenezea kwa mzee gani mwenye elimu hizi, sitaki kuwataja kwa sababu hiyo ni siri yao.
Okay, twende taratibu.
Hiyo siri mimi niligundua.
Kwamba walifanyaje? Bila kuwataja majina.
Walikuwa wanapiga tena, siwezi kuwataja. Kwenye Bongo Flava wanasukuma miziki haisukumiki. Wakakutana na huyo mzee na haya maelimu. Miongoni mwa watu mimi ambao ni walimu wangu niliokaa nao, mmoja alifariki, mmoja ndio huyo. Akaambia bwana, hapo jina badilisha uitwe fulani. Baada ya kubadilisha, hata kama ngoma anazotoa sio nzuri, lakini ngoma tu zina bang, radio hii umeisikia. Unaweza hii ngoma ina kitu gani? Mbona hamna kitu? Lakini mtangazaji bwana, ndio jamaa katoa mpya nini? Nikasema kule kule, kwa sababu mimi nilikuwa najua hiyo siri. Kuna mwingine alipewa ukuu wa kampuni hiyo ilikuwa inaenda vibaya, akasema mambo yakaenda vibaya, akaambiwa nenda kwa mzee fulani. Akasema mimi siwezi kwenda kwa yule mzee, yuko na nyumba yake ya ajabu. Akaambiwa pale pale.
Alivyokwenda akamwambia, wewe jengo lako lilipo mbele yako kuna majengo marefu. Kwa hiyo jua la asubuhi kwanza wewe unakula vile vivuli, alafu ndo uje ule saa 6, saa 4 ndo mwanga unakuja mlangoni kwako. Na wateja wanakujaga mara nyingi saa ngapi? Saa 4, saa 5, saa 6. Alafu ikishafika magharibi ishakupa mgongo. Ikifika saa 10 wamekata. Akamwambia sasa nifanyeje? Akamwambia una uwezo wa kuhamisha ofisi? Akasema sina. Akamwambia fanya kitu kimoja. Ua vivuli. Na uaje? Akamwambia mbele ya jengo lako weka vioo, fanya maintenance. Kwamba vivuli vikija mwanga unaviua vile. Jamaa akatandaza, watu wakasema tunaona unafanya maboresho, akasema kampuni lazima ajifanyie branding. Haikuwa branding. Mimi siri naijua mimi, alikuwa anaua vivuli. Tangu pale, yani kazidiwa na wateja, na wakati mwingine hata hawafanyi vizuri, lakini watu hawataki, wanataka kwenda pale pale. Hata kama mtu atakuwa foleni wa 1000 lakini anataka. Unanielewa eh? Pembe wewe, siku nyingine naweza nikakutajia. Sasa maana hiyo, hata mimi kwa mfano nilimuuliza babangu, kwa nini uliniita Innocent? Mimi nilizaliwa kwenye familia ya Katoliki, akasema kulikuwa na baba mtakatifu anaitwa Innocent. Nikamwambia kwa hiyo unajuaje kama mimi nitakuwa baba mtakatifu
Na wewe umekataa kabisa huko ni rasta.
au even nitakuwa padre? Basi nikapita pita mwanzoni nilikuwa nafanya vizuri kwenye mitihani ya dini, sisemi kwa nia mbaya, kwa nia nzuri, lakini baadaye kumbe mimi nilizaliwa kuwa mwanamuziki.
Yeah.
Sasa ili kuondoa Innocent isilete shida, ndio maana natumia Rasi Ino. Yaani ukiniita kwa jina langu la brand ni Rasi Ino, sio Rasi Innocent. Ila ukitaka kuniita kwa official ni Innocent Richard Nganyagwa.
Okay.
Ndio maana hata ukija kwenye kipindi, nikija kwenye kipindi chako nakwambia mimi ni Rasi Ino Nganyagwa kwa brand name, kwa sababu na combination pale naiona.
Okay, Rasi, najua una mambo mengi na umeheshimu sana kuwa na hii session, lakini nataka uniambie kitu kimoja. Kwa nini hawa watu, na hili ni swali ambalo huwa wanajiuliza hawa watu wengine ambao hawajui hizi elimu.
Ndio.
Kwa nini watu ambao wana hizi elimu kama waganga wa kienyeji, wazee kama hao, wenyewe maisha yao huwaga hayajaboreka kama ambavyo wanawaambia hawa watu wengine?
Mimi naomba nikwambie waganga hawana elimu hii, ila waganga wanatohoa. Unajua kutohoa, kuadapt, yani unanyofoa kitu fulani. Wenye elimu hii hasa, wenye elimu hii hasa ndio kuna ma big businessman wako, multinationals businessmen hapa wako. Mganga akifanya hii njia moja, ama ni elimu ama yuko possessed na kiumbe kinachomwambia fanya hivi, sio kwa kuijua yeye. Sio, umeelewa tofauti yake?
Okay, anakuwa
Ndio maana akienda tofauti tu ya masharti, nguvu yake inaondoka.
sio yeye mwenye hiyo elimu, na ndio maana huwa haimfaidishi, lakini anafaidisha wengine kwa madai yao.
Naam. Yeah, yeye ni kitu miliki, yeye ndo kinachofanya kazi ndani yake yeye, lakini sio yeye.
Okay.
Kama unanipata. Kwa hiyo watu wengi, ndio maana sasa tusichanganye kwenye ule mstari, ndio maana huu mstari wa ushirikina na hii ni vitu viwili tofauti.
So,
Kwa mfano, haikupi shida ukitaka mimi natafuta kiwanja kisiwe cha triangle. Nikipata kiwanja cha triangle nafanyaje? Naweza nikamwata kipande cha kiwanja changu kule juu kwenye kikonyo nikakikata kusudi kisiwe triangle. Simbo akamwambia bwana, jirani yangu wewe unapenda sana kulima lima kunde, basi chukua kakipande hapo. Kumbe mimi najua siri yangu naondosha nini pale. Yule jirani atafurahi, bwana jamaa jirani mwema kanikatia kipande cha uwanja. Hakuna, mimi naua triangle pale. Kwa sababu nikikata ile triangle itakuja kunisumbua.
okay. Nakuelewa vizuri sana.
Sijui kama unanipata vizuri.
Kwa hiyo lazima hii elimu uwe nayo. Mifano mingine ya haraka haraka Ras, kwa kumalizia, exactly ya kwenye maisha sasa watu waweze kuelewa,
Setup.
kama hiyo ya triangle.
Kwa mfano kuna setup za kwenye maofisi. Kuna kwa mfano unapokuwa unajua kila nyumba ni nyumba. Kwa mfano kama mtu anaishi nyumba ya chumba kimoja, ndani ya kile chumba kuna nyumba ya uchumi, kuna nyumba ya uzazi, kuna nyumba ya mapato, na nyumba ya nini. Mle mle ndani ya kile chumba. Ukiona hiyo nyumba nzima ndio nyumba nzima. Sasa maana yake ni nini? Ukifanya wrong arrangement unakuta vitu vimejibana. Ndio maana ile mtu alikuja na ile bwana, kila baada ya miezi 3 au miezi 6 badilisha furniture, hajui hiyo elimu. Ndio maana watu wengi wakagi na furniture vile vile, wanaona bwana tunapendezesha, kumbe ukiweka mkao fulani unaona mbona vitu vinaenda, kumbe ndio kwenye position. Kwa mfano nini kinatokea ukiweka friji kwenye nyumba ya income? Maana yake una freeze income yako.
Nyumba ya income kiaje?
Tumeshanielewa? Yaani kwa mfano kama Gray, kama wewe unaishi kwenye chumba kimoja, ndani ya kile chumba kama umepanga chumba kimoja, nachukulia mfano, ndani ya kile chumba tunaita kuna house of income, yani kuna kona fulani ndio income, ndio kikonyo cha kiini chake.
Kuna house ya uzazi, kuna house ya upendo, kuna house ya kadhalika. Sasa umenunua friji ukaenda kuiweka pale kwenye house of income. Friji kazi yake ni kufreeze, si ndio?
Exactly. Kugandisha.
Kwa hiyo ukienda kuweka pale ina maana freezing, una freeze kitu.
Unagandisha uchumi wako.
Kwa hiyo unaanza au unaenda kupikia jiko mahali ambapo ni nyumba ya uzazi, alafu baadaye unaanza kutafuta mabango ya waganga, tunatibu nguvu za kijamii hapa. We mwenyewe unachoma pale ndani.
Tunajuaje hizo kona? Nazijuaje hizo kona please?
Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Sasa positivity iko kwenye kirobo cha mwisho cha kaskazini kwenda mashariki, umenielewa? Na soon baada ya kuivuka kabla ya magharibi. Sasa ukikaa mle ndio unajua, kwa sababu watu wengi mara nyingi wanapenda, ushaona watu wanajenga nyumba alafu wanapenda kuelekezea mlango kwenye barabara, hata kama barabara mlango wake utaangalia mlango mkuu utaangalia magharibi, wao wanaifuata barabara, kumbe hawafuati ule upande. Yaani mimi kama kwa mfano na seti nyumba kando ya barabara, mi hata kama itabidi nitoke mbele nizunguke nyuma ili niipate barabara bora, lakini mlango angalie kule masada, jua linakotoka na kuniangazia. Sasa utazijua, angalia ile mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ukiweka hata kama hujui, utaanza kuona amani fulani haiji kwa mkao fulani, mbona najisikia kuondoa ile dressing table pale. Unajua kuna kitu fulani kwa sababu ya sudi yako kinakwambia pale si. Ndio sasa zile forces of nature zina connect na sisi tulivyo, mwili, roho na nini na akili, sijui zina connect. Sasa ndio ile watu wanasemaga bwana na machale sio machale, yani mtu wako wa ndani yako, yani wewe ni grey inayokuona hapa, lakini ndani yako kuna ile soul yako ambayo ndio huyo grey. Wanakwambia saa hizi bwana, ongea na Rasino kwenye session, unaelewa? Sasa ndo wanakufanya ufanye vile. Sasa kuna watu wanapinganaga, bwana, nilihisi kabisa ningepanda ile gari ningekutana na msaa.
Okay. Na Rasino nikwambie tu kuhusiana na hiyo issue, mimi ni mmoja wa watu ambao sijui kwa sababu ni Capricorn or something, lakini kuna hivyo vitu huwa navisikiliza na mara nyingi huwaga vinaniamulia hata kazini. Yaani kuna hizo sauti zinakuambia unakosa amani kuhusiana na jambo fulani au kuhusiana na mtu fulani, and then inakuwa ni true. Ni uwezo tu wa kuzisikiliza kwa umakini.
Yeah, na ndio maana wewe utakuta watu labda mko pamoja kazini nini zaidi ya mambo vipi poa, lakini haiwivi, lakini hamjawahi kugombana. Ushaona? Alafu kuna mwingine inawiva tu for no reason, yani jamaa kimeo kimeo haeleweki, lakini ndio sudi yako imekwenda pale kwa hizo forces.
Naye mmoja anaitwa Big Tower. Ni kimeo lakini ni rafiki yangu.
Unaona, sasa vitu vyako unaweza kukuta vinapita. Sasa kwenye mahusiano ndio unaweza kukuta jamaa haeleweki, yule jamaa hawezagi kukaa na mke, alafu baadaye anakuja kupata mtu ndio sudi yake. Ndio ile huku kwenye Uswahilini wanasema kila shetani na mbuyu wake, lakini ndio sudi yake. Kwa hiyo ndio kwa huyo mambo yake yaende.
Kwa hiyo tusiangalie tabia rasi.
Nisema
Tusiangalie tabia ya mtu, tuangalie nani?
na
Tusiangalie tabia maana yake hata kwenye mahusiano.
sijakupata vizuri. Tabia inakuja kubadilika kutokana na sudi yake anapokutana na mtu gani, kwa sababu kuna mtu anaweza kucontain tabia na kumbadilisha mtu. Ndio tofauti pale ya hulka na silka. Sasa akikutana na forces ambayo inakwenda sawa na force yake, anabadilika, sio kwa kutumia nguvu. Ndio maana mimi naangalia watu wengi, mimi nitakwambia Gray kitu kimoja katika vitu ambavyo mimi na allergy navyo, mimi na allergy na harusi.
Harusi.
Yaani mimi hata mtu akiniambia nichangie, haya kabisa nitakuchangia, lakini kuja siji, kwa sababu nikiona watu pale anamelemeta, anatupiana vimchelo, anashangilia, afu nauliza yule bwana harusi anaitwa nani fulani, bibi harusi anasema ile sudi haijakaa hii. Kwa hiyo unaona watu kama wana waste time tu hapa. Alafu hii harusi ya muda mrefu utakuja kusikia baada ya siku ngapi. Tena hata jana na rafiki yangu mmoja ananiuliza, bwana na rafiki yangu kapata mtu anaitwa fulani, nikamwambia subiri nikupigie mahesabu. Hiyo lakini usinidai leo, siku nyingine. Yaani ukiniambia wewe Gray unataka kumuoa fulani, na nyamaza dakika mbili, afu nakwambia pale safi. Au nakwambia pale itatokea 1 2 3 4 5. Na nilivyoijua hiyo katika hiyo forces, hiyo formula, mimi mwenyewe nilipinga, nikamwambia sawa, usipige mahesabu ya mahusiano sasa hivi, piga nyuma huko, itakwambia nyuma nini kilitokea na nani, ndio utakapoiamini kwamba hii ni kweli.
Okay, kivipi?
Basi akaja nikamwambia hiyo bwana mbona
Ehe, kivipi?
Kwa mfano Amina anataka kuoana na Sudi, Sudi kwa maana ya jina. Basi nikichukua nikikalculate ile Amina A 1 M 13 14 sijui 9 23 14 tena 37 A 38, nikikalculate na Sudi kuna namba ambayo dividing factor positivity, nikikalculate nikileta dividing factor ya negativity, alafu naweza kumjibu bwana, huu uhusiano wenu utakuwa hivi, labda mtakuwa na ndoa safi, maisha mema, uchumi mzuri.
Kutokana na tarakimu itakaonijibu baada ya decimal. Au naambia hii hapa mtashtakiana shtakiana tu, mwisho talaka yake pasu mahakamani. Au hii hapa mkioa mmoja ama atakufa, mmoja apate mgane au mjane, mmoja atafiwa na mzazi, itabidi ame, utaishi hapa. Hii hapa kwa mfano jana nikamwambia wewe, hii inaanzia kwenye asali, alafu mapenzi yenu yataanzia asali, yatageuka sukari, yatageuka chungwa, yatageuka limau, yatageuka ndimu, mwisho atakuwa bibi.
Lakini mbona kama hiyo ni formula ya maisha tu, utaikwepaje rasi?
Akaniambia wewe unanichulia, nikamwambia
Hata mimi naiwaza hivyo. Ah, okay.
inakwepeka. Mimi nimepita njia hiyo, inakwepeka. Unakwepeka, yani uko na huyu mdada umempenda nini nini, lakini haiendi kwenye riziki.
Umwache au kuna jinsi ya kumanipulate ikae sawa?
Jina sasa ndo namuuliza una jina lingine uliwahi kupewa kabla hiyo official name? Yaani nikikuaddress nilikuwa nakuita hivyo, kama unaitwa Amina nilikuwa nakuita Ami, Ami inakwenda basi siku zote watu wengine wote wakuita Amina, ila mimi nikuite Ami ndio itakwenda.
Ah, okay, mnaweza mkabadilishana nyie wawili wapenzi, yani kwamba mkabadilishana tu na ikaenda sawa.
Yake watu wawili wanapokuwa wapenzi na wapenzi maanake wanashiriki, wanapokuwa kwenye shirika la kushiriki kuna aina nguvu inatengenezeka. Kwa mfano mwanzo ulisema unatofautisha hii na washirikina. Sasa ngoja nikwambie forces of nature. Maana najua hii haiwezi kuisha, ni madudu ndefu, tutakuwa na session siku nyingine.
Kweli kweli.
Iko hivi, ikiwa mtu ana mke wake na wako ndani ya nyumba au ana girlfriend, wana mahusiano, ili mshirikina aweze kumdhuru kirahisi mtu yule, wale wawili wanapokuwa pamoja na wanapokuwa wameshiriki, kipito wewe kupita katikati kuwadhuru ni ngumu. Kwa hiyo lazima mnyofoe mmoja. Umenielewa? Kama anamtaka yule Muhamedi lazima amtoe Maimuna. Sasa atamtoaje Maimuna? Lazima mkoroge akili Maimuna, Maimuna achenjiane na Muhamedi, alafu mimi nafunga vilago vyangu naenda nyumbani. Hii sasa ningeushauri wa dada hii ya kususa susa, naenda kwetu na kwetu. Hapana, kuna mtu anataka kupitisha mambo yake, kwa hiyo anakukoroga wewe umwagane na yule ili akupige wewe au ampige yeye. Unaona sasa tofauti ya hizi nguvu na ushirikina.
No.
Wewe ushirikina kwa watu wawili wako pale usiku kulala, hata kama ushiriki wamelala hapenyi pale. Sawa sana ilivyokuwa watoto pacha. Kwa watoto pacha ni kupenya katikati yao kuwachezea, utahangaika sana. Hiyo ni elimu nyingine ambayo ninayo pia Gray, lakini sio kwamba kuwafundisha watu uchawi.
Ah.
Lakini washirikina wanachofanya ni kitu kidogo.
Basi kwa hiyo kikubwa unachoshauri tuendelee kuamini imani zetu za dini zinaweza zikatusaidia kwenda against hizi, lakini pia tuendelee kuwa safi. Ama nini unaweza ukatupa kwenye haya mazungumzo yetu yote, nini unaweza ukaongea kwa kumalizia?
Usafi hizi hazipingani na imani ya dini. Kwanza usafi ni kitu muhimu, kwa maana usafi wa kiroho na kimwili.
Okay.
Hizi tunaita roho mbaya, huwa zinakuwa na athari. Unajua zina athari. Hata ile namna ya kuishi maisha yako katika namna ambayo ni negative inakuwaga na athari hata kwako mwenyewe kwenye maeneo mengi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, forces hizi unapofika watu wengi hawatumii. Unajua hata mtu anaposali, anapoamka, anapokwenda, anapofika eneo la kazi, anachukulia ile poa moja kwa moja. Ukishagundua kwamba jamaa fulani akikaa na negative force, usipende kukaa kwenye kundi ambalo naye yupo. Sababu kuna baadhi ya watu, kuna mtu mimi nilikuwa namfahamu zamani, sasa hivi ashafariki dunia. Akipanda basi katika safari 10 atakazofanya, 3 zina ajali, lakini yeye hafi. Wanaumia watu wengine. Watu waliofahamu wakawa akipanda gari yule wanalikwepa, sababu wanajua nini kitatokea. Sasa kitu kingine pia ni kujitambua. Unajua ulimwengu wa sasa hivi hasa tumeletewa simu za kufanya pia pia pia, zina contain akili yako. Wakati mwingine kufanya meditation, umeamka umekaa tu kimya, unatafakari vitu sehemu tulivu, sehemu zenye miti, bustani, unajua unaangalia object fulani unatafakari. Tusipende huu mjini sana, ni mzuri huu mjini, utakwenda mahali utakula baga nini, lakini kuna kitu unakosa. Sawa sawa na ukiwa nyumbani, ukiwa kazini na kwenye mitaraliko lazima utavaa viatu, lakini kuna connection kubwa sana kutembea pekupeku kwenye ardhi. Basi tembea hata ukiwa nyumbani unakanyaga ardhi. Ardhi ndio kila kitu, ndio nyumba zimewekwa juu yake, ndio tukifa tunarudi mule mule, tunageuka tena mifupa, tunageuka udongo, sasa hivi vitu wakijifunza ndio hizo wanatumia huko kwenye karma, ndio wanatumia ndani, wana reconnect.
Exactly. Yeah.
Alafu ya maisha mengine unayatumia kwa sababu ni lazima uyatumie ya smartphone, lakini kuna ile asili lazima uwe nayo kama mahali. Unajua kwa nini watu wengi wanaenda kutafakari upepo? Unajua pale pana forces ngapi?
Okay.
Ukienda kukaa pale, kwa mfano Koko, jua linapaka kule, ndio chanzo cha, kumbuka mashariki kuna nguvu nyingine, kuna nguvu ya upepo, kuna nguvu ya maji.
Coco Beach pale.
Ila kwa kutafakari, sio ile beach ya weekend watu wamejaa. Nenda siku ambayo watu hawajajaa, kwa sababu kinaweza kikakatiza kitu mbele yako kikakutoa kwenye reli.
Eh.
Na matunda ya dunia yako mengi. Na matunda ya dunia yako mengi sasa hivi pisikali wanaita.
Kwa hiyo yako mambo mengi. Unaweza kukaa una meditate afu pisikali ikapita ukapoteza sasa mpaka uje urudi, kwa sababu ile na accumulation ile, yani inakuwa inakwenda mpaka unakamatika. Na ukifika level za juu wanakuambia mpaka unaweza kuona vitu vingi sana ukifika level za juu kama sio mwoga.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo kuna watu washafanya hizo mpaka roho inavuka kwenye mwili, yani anajiona yeye, yani yeye ametoka ndani ya yeye afu anajiona yeye. Anaona saizi sehemu fulani kitatokea kitu fulani, sehemu fulani kitatokea kitu fulani, ndio watu wanamwambia mchawi. Hapana, kuna watu wana hizo power.
Hata yeah.
Sasa zile mtu yeyote anaweza kana.
Nimewahi kukutana na mwalimu wa yoga pia anaweza hiyo.
Unajua ndio ile una machale. Mimi nikwambie Gray, kwa kumalizia, juzi juzi hapa mimi nda declare interest kwa hizo forces.
Okay.
Mimi ni mshabiki wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mwenzangu.
Siku tunacheza
Simba mwenzangu.
wewe na wewe Msimbazi. Siku tunacheza na Yanga kwenye ile mechi ya ligi ile Jumamosi, mimi nilienda kuangalia mpira, lakini nilijua kabisa tuna ile ya kwenye ligi. Hata sikuvaa ile jezi, nilijua kabisa tunafungwa. Na tulifungwa kimazabe goli moja tukuchomoa. Lakini nilivyoambia kwa finali sijui FA Jumapili, nikawa naambia rafiki zangu Yanga msiangalie mpira, mtalia. Kwa force of nature umfungi Simba Jumapili, yani itokea adimu kweli kweli. Nafikiri uliona kilichotokea Kigoma.
Exactly. Basi.
Yaani ilikwenda ikatokea tu force of nature ikaleta kwamba mtu ale red card. Force of nature ilileta kwa siku ile kwa upande ule. Mimi nikasema tayari relax. Hata ile kona inaenda kupigwa, nikamwambia watu sasa lile ndio goli. Nikaingia wakaniambia Rasi mchawi, nikamwambia hakuna force of nature.
Bana Rasi, shukrani sana kwa hii session, ni moja ya session ndefu sana ambazo I hope ambaye ameifuatilia na atakayefuatilia pia ataenjoy sana. Shukrani sana sana sana. Poa poa.
Asante sana, karibu sana.
Jamani, siwezi kuongeza chochote hapa. Nitairudia kwa ambaye hajaangalia yote.
Poa.